Pengine nakili ya mwalimu kama that part atatueleza kwa nini, ataeleza why Aaron was a failure, was not a good leader, and how Moses was a good leader. In many instances, Moses has been defined to be a very good leader, but ndugu yake was a failure, ama he was not a good leader. Umefika 17, eh? Sikia sasa, nataka kusema hivi. Please show me your glory. 18:23, soma. Nasema tuko chapter 33. Tunaenda progressively. We are studying Bible, all right? Enda 18 to 23. Nasemaje? 18, yes. Tumesema 18 to 23, nasemaje? The same chapter.
18:23.
223. 18 to 23, the same chapter.
Oh, same chapter.
Yes, soma.
18:23 nasema, akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako.
Akasema, sikia, akasema bado Mungu nataka kujua sana. The more I know about you, ninajihisi kwamba kumbe sasa umeanza kujua mtu unajua humjui sana. Sasa namwambia bado kwanza sija kujua vizuri, ingawa tu marafiki, unasikia maombi yangu, but sija kujua. Anamwambia bado mimi nataka kuona utukufu wako. Soma hiyo fungu.
Akasema, nitapitisha wema.
Akamwambia, rudia 18, nasemaje?
Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako.
Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako.
Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako.
Akasema, sikia, sikia, utukufu wa Mungu ni nini? Nataka usikie, jibu liko hapo. Utukufu wa Mungu ni wema wa Mungu. Wema wa Mungu ni nini? Virtues of our God, ama attribute of our God. What are these attributes? God of mercy, God of love, God of justice, gracious God. Ndio tunasema ndio utukufu wa nani? Sasa namwambia vile unataka kuona utukufu wangu nitapitisha. Soma sasa. So tumejua utukufu wa Mungu ni nini.
Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele.
So the goodness of God is his glory. Usiulize utukufu wa Mungu ni nini? Anakuhurumia ukaona siku ya leo bure. Huo ni utukufu wa nani? Tuko pamoja, eh? Ulikuwa mgonjwa akakuhurumia. Kindness is one of the attributes of God. Hiyo ni utukufu wa nani? By the way, tunapo amini Mungu, hizo attributes za Mungu zinafaa ziwe zetu na wenzetu tunaoishi nao tuwaonyeshe those attributes. What I mean is this, eh? Kama Mungu, utukufu wa Mungu ni kumpenda mwenzake, sababu alipitisha upendo pale akauona, tunafaa kupenda wenzetu wa Mungu. Kama attribute ya Mungu ama utukufu wa Mungu ni kindness, unafaa mwenzako muonyeshe nini? Huruma. Tuko pamoja? That's what we're saying. So what will happen is this. Ukiwa kwa kioo, ukiona kioo umulike na torch, what happens? Ina reflect nini? Ule mwangaza. So we are the mirrors ourselves. So we are receiving the light from Jesus. What we receive, we reflect to others. How do we do that? Kama mtu anajaa, ninampea chakula, I'm reflecting the glory of God. Look at that. You understand? Kama mtu ako hospitali Kenyatta, mimi ninatoka pale na kumuona, I'm reflecting the glory of. So the glory of God is his goodness. Are we there? Tumejua hiyo? Enda soma sasa.
Nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakaye mfadhili, nitamrehemu yeye nitakaye mrehemu.
Endelea. Endelea.
Kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hataniona akaishi.
Sikia. Ingawaje Mungu, Biblia inasema alikuwa anaongea na Mungu uso kwa uso, huwezi kuona uso wa Mungu. What did that mean? Hiyo is a idiom, is a term meaning kwamba alikuwa ana first hand experience with God, si kumuona uso hivi, umeelewa? So Yesu anamwambia, ingawaje tunaambiwa Moses was talking to God face to face, he did not see uso wa Mungu. What he did, tunaambiwa now the intimacy between God and Moses was very close. Hiyo ndio tunasema uso kwa uso. You understand what I mean? You understand what I mean? So anamwambia huwezi kuona kaishi. Lakini tukisoma kwa mafungu kwa nyuma inasema alikuwa anaongea na Mungu uso kwa uso. So I'm trying to explain what is the meaning of face to face. Because God anasema huwezi kuona kaishi. Kwa hivyo face to face it is used at a terminology in the context of the intimate relationship with who? Tumeelewa hapo? Soma.
21.
Yeah.
Bwana akasema, "Tazama, hapa pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba.
Akasemaje?
Kisha itakuwa wakati unapopita utukufu wangu, nitakutia kufa.
Anamwambia hivi, Uwezi ukaniona ukaishi, lakini mimi nitafanya, utapitisha utukufu wangu mbele zako, na wewe nitakuficha kwenye mwamba, uwezi kuniona, utaona nyuma yangu, lakini uweze kuona mbele yangu. Sikia. Kwa hivyo akapitisha the goodness of him, the kindness of God. I want to tell you, if you go, maybe ukienda, let me tell you what it means by that, by the way. Utukufu wa Mungu. Ukienda katika kitabu cha Matthew chapter 17 from verse 1 inasema wakati wanafunzi wale walikuwa na Yesu waliweza pamoja, kulikuwa na Mose na Elijah, si ndio? Na Yesu, inaitwa Transfiguration Mountain. Yeah. Kwa hivyo wakati Yesu na Elijah, unajua why Elijah was there? You know why? Kwa nini Elijah alikuwa hapo na kwa nini Musa alikuwa hapo? Musa alikuwa hapo ili kusema watakao kufa kama mimi watarithi nchi, watarithi ufalme wa Mungu. Maana Musa alikufa na akafanya nini? Naelewa mimi natoka about. Yesu ako hapo, Musa ako hapo na Elijah ako wapi? Na Elijah anasema kuna wale watapatikana wakiwa hai wachukuliwe kama nani? That's why what we are talking about transfiguration in chapter 17. You remember that? Transfiguration mahali Yesu alikuwa ana organize akatumiwa Musa kumtia nguvu. Na ukisoma Jude chapter 1, the one chapter verse 9 inasema Musa alifufuliwa akaenda mbinguni. I'm saying Jude 1 verse 9. Alafu ukisoma in the book of Kings inasema Elijah alichukuliwa, si ndio? Kwa nini Mungu anatumia Yesu hawa watu wawili wakati anaomba akienda kwa mateso anatumia yeye wamtie nguvu? Maana walipitia changamoto nyingi sana wakashinda. Hiyo ni kitu kimoja, ndio sababu anatumiwa hao. Watu wako mbinguni wanatumwa kwa Yesu in Mount of Transfiguration. Na Musa anaakilisha watakao kuwa kaburini watafufuliwa waende wapi? Kwa hivyo Musa anasema wale wamekufa kama mimi, walikufa kama mimi. Yesu huyu tunaye hapa akija atakufufua mimi. Naye Elijah anasema watu kama mimi watapatikana duniani wamekuamini Yesu, utafanya nini? That is the essence of chapter 17 of Matthew verse 1 to 5. You understand what I mean? Tunaelewa nini? Sijui ni kuelewa ama ni kutoelewa. Ni kuelewa? Acha nimalize. Lakini time yangu imeisha. Sasa kwa ufupi nataka kusema nini? Ukiona mtu anataka Musa anamwambia nionyeshe njia zako. Akamwambia hapana, nataka hata kuona utukufu wako. Mtu yote anataka kumjua Mungu sana, inaonyesha spiritual maturity. Alright? Anayependa kusoma neno la Mungu sana, inaonyesha spiritual. Asiyependa? Yeah? So it's opposite of that. Okay? So, by the way, let me tell you one thing. Kuomba ni kufungua moyo wetu kwa nani? Na kusoma neno ni Mungu azungumze na nani? Shika vizuri. Shika vizuri. Nataka tuelewe. Kuomba ni kufungua moyo wetu kwa nani? Tumwambie hoja zetu. Lakini kusoma neno ni Mungu anazungumza na nani? Kwa hivyo sasa wewe unataka kumwambia kwa kuomba, lakini hutaki akuongeleshe. Maana anakuongelesha kwa neno. Na wewe unapenda kuomba peke yake. Sikiza. Mtu anapenda kuomba peke yake, to some extent bila kusoma neno ataacha kuomba. Because the power of prayer comes from the word of God. You cannot tell us wewe ni mwombaji sana and you don't study the word. Utaacha. Because the engine to drive prayer is what? Study of the word. So ukituambia wewe ni mwombaji sana, unafunga sana na usomi neno is null and void. Because the engine that drives prayer is what? Yes. So we open our heart to talk to God, and God talks to us through his word. So hapo ndipo tuna interact. Okay? Kwa hivyo nataka kusema nini? Nataka tusome fungu la mwisho maybe because of time. Kwa hivyo ukiona mtu anataka kujua sana neno la Mungu ni kwamba anaonyesha he is maturing spiritually. Na kwa hivyo na tunajua kwamba msalaba wa Yesu ulionyesha Utukufu wa Mungu. Aje, sikia. Msalaba wa Yesu ulionyesha utukufu wa Mungu. Vipi? Sikia. Kwa sababu ya Mungu kutupenda akatufia msalabani. Tumesema glory of God is love, goodness of God, right? Kwa sababu ya kutupenda akatuhurumia. Tumesema glory of God is his kindness. Kwa pamoja? Kwa hivyo Jesus alibeba all the glory of God to come down on this world and die for who? For us on the cross. Let me summarize. Kwa hivyo nataka kusema kwamba Yesu akadhihirisha nini? Uwepo wake. Nataka usome sasa fungu la mwisho chapter 34. Alafu ndio nimalize. Chapter 34. Yeah. From verse 1 nasemaje?
Exodus, eh?
From verse 1. So by the way, hii inasema soma from verse 1 very quickly.
Kisha Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa, mwambieje?
chonga bao mbili za mawe mfano wa
Sasa sikia. Tengeneza mbao mbili za nini? Maana alivunja zile. Sikia, Mungu alitupatia sheria tukavunja. Anakuambia umpelekee vibao. Peleka moyo wake aweze kufanya nini? Kuandika vibao hizi Musa anapeleka kwa Mungu. Anaambiwa tengeneza, maana alivunja zile Mungu alikuwa ametengeneza. Anamwambia, anatuambia lete roho yako kwa nani? Ndio kibao unapelekea Mungu aandike sheria. You understand? Sasa hii mambo yote ni gospel by the way. Inatufundisha kwamba the way we ought to go to Jesus, to God, ili aandike sheria ndani ya nani? Ndio vibao. Soma. Soma.
Okay. Nami nitaandika juu ya mbao hizi maneno hayo
Yaani ulete natandika maneno haya ndani ya juu ndani hiyo mbao hizo mbili. Endelea.
yaliyokuwa juu ya mbao za kwanza hizo ulizozivunja.
Endelea. Endelea.
Nawe uwe tayari asubuhi,
Nawe uwe tayari kesho asubuhi. By the way, wakati anamwambia aende, ilikuwa safari ya saba. For information, eh? Safari ya saba, ukisoma from chapter 19 mpaka chapter 34, ameenda mlimani mara ngapi? Saba. Na katika mara saba hizo, hatuna muda mjua, sina muda, ningesoma kila safari alienda lini, kufanya nini, lakini juu ya muda na masaa. Safari hii ni safari ya saba anaenda. Na katika safari hii, hii ndio katika safari saba, hii ndio safari ya tatu kukaa 40. Sikiza. Musa kuanzia chapter 19 to chapter 34 amepanda mlimani 7 times, na hii ndio safari ya saba ya chapter 34. Na katika safari saba amepanda mlimani kukutana na Mungu. Hii ndio safari ya tatu ana spend 40. So out of 7, 3 of those times amespend what? 40 days and 40 nights. Soma.
Na asubuhi ukwe juu katika mlima wa Sinai, nawe hudhurisha nafsi yako kwangu
Asubuhi kuja mlima Sinai, uhudhurishe nafsi yako kwangu.
huko katika kilele cha mlima.
Endelea.
Asikwe mtu pamoja nawe, wala asionekane mtu awaye yote katika huo mlima, wala kondoo na ng'ombe wasilishe mbele ya huo mlima.
Asipande na mtu, endelea. Endelea. Yes.
Naye akachonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza. Na Musa akainuka na mapema asubuhi, naye akakwea katika mlima wa Sinai kama Bwana alivyomwamuru.
Endelea.
Akazichukua hizo mbao mbili za mawe mkononi mwake.
Endelea.
Bwana akashuka ndani ya ile wingu, akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Bwana. Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana, Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana na wana pia, hata kizazi cha tatu na cha nne.
In short, wacha niseme hivi. Ukisoma hiyo unaona ni vile Musa ambaye anafanya nini? Na tunasema kwamba in that kuna kitu Mungu alifanya. Anawaambia kwamba umefika verse gani?
8.
8, 8, Mhm.
Yeah. Musa akafanya haraka, akainamisha.
Nataka uende 8, 8, hapo soma hapo.
Musa akafanya haraka, akainamisha kichwa chake hata chini, akasujudu, akasema, "Ikiwa sasa nimepata neema mbele zako, Bwana, nakuomba Bwana uende kati yetu, maana ni watu wenye shingo ngumu, ukasamehe uovu wetu na dhambi yetu, ukatutwae tuwe urithi wako."
Kwa fupi, nataka kusema nini? Ukisoma hivyo utaona kwamba kuna kitu alifanya. Alisema yeye ataweza kuwapeleka Wanaisraeli. Aliyeasainiwa kazi hiyo ni nani? Ni Yesu ndiye alitumwa kupeleka Wanaisraeli. Alisema, "Nimesikia, nitaenda na nani? Na wewe." Lakini kwa kitu anataka kuangamiza, anamwambia mtoe nini? Vitu zote mmeweka, kama sivyo niwaangamize. Na ukisoma utaona what happened. The point is this, eh? Getting rid of those things that make God not to be happy with you, with us. Zinaweza kuwa physical, zinaweza kuwa ni tabia, zinaweza kuwa nini? Every sort of ornaments. Tuliimba hapa wimbo. Aliwaambia, watoe hizo ornament, nitajua vile nitafanya nao, kama nitaangamiza ama nitawafikisha pale. The point I'm trying to say, the ornament does not necessarily mean physical what? Well, they included, well, they included. But those ornaments zote wanapozitoa, wanatoa mpaka ornaments ndani ya moyo yao, ambao ni dhambi. Si Mungu aweze kuwabariki. Amen. Simameni tuombe. Nafikiri hata nimepitisha muda. Tuombe. Tusimame tuombe. Sasa mimi nataka kusema hivi. I know I will not be popular to you. Tunapotoa ornaments za roho zetu, tutoe ornaments za masikio na za nini, so that we comply with what God is telling us. Please, I will not be very popular, but I want to say kindly, ornament ni za roho, dhambi zetu. Ornament ni zile tunajiwekea. There was good reason wakati ananiambia, "Get rid of those ornaments out of your ears and necklace or I finish you." That was said. So kindly, ya nje si ni muhimu, lakini ile muhimu sana ni ya wapi? Ni ya ndani. Let make sure tumeomba msamaha, tumeondoa, tume get rid of all ornament ya nje, za masikio, za shingo, za mikono. Get rid of those nonsense kindly and pray to God. Kwa hiyo tuwe tuna usafi wa moyo na usafi wa nini? Mbele za nani? Za Mungu. Mungu anapendezwa. Tuache, tumebatizwa juzi, tumefundishwa hizo vitu. I can see most of you. I know I'm going to run away anyway after this. But unaona hizo vitu tunaweka masikio, they are not right. Kwa Mkristo, get rid of them. As much as we are getting rid of the sin. Msione ingilia mwili sana. I mean, nje, ndani number one, number two, nje tuondoe ornaments. Mikufu hii tunaweka, hizi tunaweka, get rid of them. So that unaweza, by the way, hata unaenda kwa Mungu, unaenda umevalia mikufu mbele za Mungu, you kneel down to pray to God. It's wrong. Keep them away. You know, and then you seek the face of God. Amina. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunalihimidi jina lako na kutukuza sababu ya upendo wako. Wameambia wana wa Israeli waondoe ornament zote za roho na za nje, ili Bwana ukutane nawe, ama sivyo uangamize. Baba wetu, naomba uweze kuwa nasi, utusaidie. Sisi wenye dhambi hakika hatuwezi kusema ni wasafi wala si tu watakatifu, lakini kuna jambo moja umetuahidi, tutakapokuja kwako utatufungia nje, utasikia maombi yetu na kutujibu kulingana na mapenzi yako. Tusaidie kukuelewa, tuondoe viatu kama mwimbaji anasema, ondoa kiatu kivue, tuvue ornament ndani ya roho zetu na zile za nje, kisha tuwe na mahali pa kuweza kuabudu na kuweza kuamini. Baba, umetuambia tutakuwa na hema ya kukutania.